Refresh.
Moja kati ya kitu ambacho kimenivutia ni kuona kwa mara ya kwanza tasnia ya comedian imesupport kitu chao. Sijawahi kuona hivi kwenye Bongo Movie, kwenye Bongo Flava, kwenye tuzo huwa kuna makundi, kuna wengine wanakuja wengine waje. Kwa mara ya kwanza nimependa, lakini la pili nimependa kwenye waliweka, sijajua watanominizi watakuwa nominated watakuwa akina nani. Kwa hiyo nimependa hiyo category kwa sababu mimi ni muasisi wa uchawa. Kwa hiyo I'm so proud kuona nimeanzisha kitu afu kila mtu kakiona, kwa sababu nimeingiza watu wengi kwenye haya maisha. Kwa hiyo natamani kuwaona vijana wangu ambao watakaoingia pale niwapongeze. Mimi naweza nikasema ni legend. Kwa hiyo nitakawaona pale then nitakwambia nani anashinda nani ashindi. Hilo ndo kubwa.
Kwenye chawa wewe ndo legend umesema bana.
Mimi ndio mwanzilishi. Kuna watu waliacha mziki wamekuja kwenye uchawa. Mimi niliuanzisha. Hujaona mimi nimetoka huku nimeenda mimi nimeanzisha, watu wameacha mziki wamekuja huku. Watu wameacha, kila mtu ameacha kichwa chake amekuja huku. Kwa hiyo mimi ni legend na nilianzisha kitu ambacho kimefanya vizuri.
Lakini kuna mtu anasema wewe ndo alikufundisha uchawa.
Sasa wewe fuata historia, nani alianza kuzungumza uchawa? Utasemaje umenifundisha wakati mimi ndio nimeanzisha mfumo na mfumo ukaingia watu wakatamba nao. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kutumia tu akili ndogo tu, nani kauanzisha mfumo? Wewe umeingia kwenye mfumo. Mimi nimeanzisha mfumo, umeingia kwenye mfumo. Nimepiga. Mmeingia wote, umesahau hadi shughuli zako. Huko kuna puyanga unakauka koo. Mimi sijui kuimba. Unaona nimeimba. Mimi nimekasema sijui kuimba, sijui kufanya nini. Nitengeneze platform watu wawe mastar hapa. Sasa hivi nina machawa kibao wamekuja wameingia. Very nice. Na nimependa mpango kazi huo.
Kutoka mtandao wa Instagram, kama umekuwa ukifuatilia vizuri, umekutana nadhani na post ya Jay Melody, na hii post ilitokana na ndugu yetu ambaye amejitapa yeye ni chawa, ambaye wa machawa wote hapa namzungumzia Mwijaku, baada ya ile kauli yake kusema kwamba amepotea baada ya kufanya kolabo ya Mapozi pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ameonekana kama yeye huaga anawapoteza watu baada ya kufanya nao kolabo. So baada ya ile post Jay Melody baada ya ile post ya Jay Melody akaichukua na kuandika waraka mrefu sana pale ndani, na mwisho wa siku ukija ukiangalia kwa ufupi ni kulalamika kwamba watu wanatakiwa wa appreciate jitihada za watu, kwa sababu mwisho wa siku Mwijaku yeye ni shahidi wa kuona the way ambavyo hustle za kijana Jay Melody alizokuwa anazifanya, lakini mwisho wa siku kuna maneno mengi sana ambayo ameandika pale. Wewe unaweza ukapitia kwenye Instagram ya Jay Melody ukasoma ule waraka mrefu, na mwisho wa siku ukaona ukachukua mawili matatu, lakini kikubwa tukapata nafasi ya kuongea na Mwijaku na yeye ameichukuliaje, kwa sababu mwisho wa siku Jay Melody alikuwa anamchukulia kama brother. Kama unakumbuka vizuri, hawa ni watu ambao wote wamekuwepo kwenye sehemu moja, ambao hapa nazungumzia Tanzania House of Talent, hapa nazungumzia THT. So kuna namna ambayo wanafahamiana toka muda mrefu kabisa, na the fact kwamba Jay Melody kuandika hii post imemuuma kwa sababu huyu ni brother ambaye again wanaheshimiana kwa muda mrefu sana.
Of course kaumia, lakini Jay Melody ni mdogo wangu, mimi ni kakake, nimempokea THT na kila sababu ya kuona chochote kumzungumzia. Ni mdogo wangu, kama amechukia, unajua kwa binadamu kuna kuchukia, lakini nimegonga kwenye mshipa.
Mbona kuna wengine wanafanya vizuri kufanya kazi na Simba?
Nani? Nitajie
Wengi Jinako wa moto. Wa moto kweli kweli.
Jimado mpaka rudi kwao yule.
Issue iko vipi kwani hapa? Ni kwamba wanafeli ama wanashindwa ku maintain ule ukubwa?
Kuna ndele. Sio kumaintain ukubwa, kuna ndele.
Hamna ndele.
Nakwambia wewe bado hujakaa kwa sababu ni bosi wako. Kaa na mimi out of mic, off camera nitakuhadisia, utakuja kunishukuru.
Kwa hiyo Jay inakuwaje hapo?
Kijana wangu ule, he is my young brother, namsupport, niko naye kwenye shida na raha. He is my young brother. And we are together. Ndio maana nimempa neno la kanisa pale. Neno la Biblia kwenye page yangu. Nenda kaangalie.
Ommy unamwambia nini? Kimoja tu.
Ommy sasa aiachie taasisi au serikali ifanye kazi yake. Yeye amekuja na wazo which is very good. Sasa achie serikali ifanye mchakato. Na naonya serikali wafanye mchakato huru ambao kila mtu ataridhishwa nao. Sababu kikiwa kwa mtu binafsi, binadamu ana personal interest. Ommy anaweza kaa na mtu wake anampenda, kwa hiyo aachie mchakato sasa ufanye kazi rasmi.
Uosi kama atachukiwa na wasanii wenzake anajipeleka kwenye michongo ya comedy nini?
Kwenye maisha unatakiwa ujiongeze. Yaani kwenye maisha angalia opportunity cost. Watu wa economics wanakuambia kuna opportunity cost. Kwa angalia opportunity iko wapi. Kwa hiyo yeye kajiongeza, kaangalia opportunity iko wapi. Ametoboa, huwezi kutegemea mziki. Alitikishika kidogo, koo lilikata. Alipotea. Kwa hiyo ni bora ameona opportunity atoboe.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rashid Mwishe Mzange. Tasnia ya uchekeshaji nilianza zamani sana. Bila shaka wengine wanakuwa kuwa wananiona. Labda tu nipende kusema kwa niaba ya wasanii wenzangu wachekeshaji pamoja na mimi mwenyewe, tumshukuru Bwana Mdogo kwa kuleta Nikisema hivyo kwamba hatujategemea wasanii wa komediani kama tutafanywa tendo zuri kama hili, kwa sababu tulikuwa hatuna hata ndoto kusema labda sisi comedy tutapata tunzo. I'm telling you, I'm very serious. Tunaona tunzo tu kwa wenzetu waimbaji, tunaona tunzo kwa Bongo Movie, mihela inatoka serikalini inafika kwa Bongo Movie, wanafanya mambo yao, maisha yanaenda kama kawaida. Sisi ndo tupo tupo tu, lakini leo tunamshukuru Bwana Ommy kwa kuleta hili wazo. Huyu bwana mwenye mchongo, bwana mchongo wako ni mzuri sana. Mungu anakubalika.
Nashukuru sana.
Nikisema kwamba Mungu akubariki, lakini Mungu anakubalika sana.
Asante sana.
Jamani, wana comedy, hii ni fursa. Tunategemea tarehe 14 Februari tutafanya vizuri sana na tutaushangaza ulimwengu. Pia tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan
Dr. Samia oye!
kwa sababu mama yetu anatupenda wasanii wote, sio wakomediani tu, wasanii wote anatupenda. Na sisi tunasema mpelekeni salamu, tunampenda sana tu. Mama Samia oye! Nikisema mitano tena kwa mama, wote mtasema no problem. Okay, nadhani sisi komediani tunaipokea fursa hii na tutaifanyia kazi, kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa, ukipata milioni 5 kwa mwenzangu na mie, mambo mazuri. Tuliahidi kwamba kuna kiwanja sehemu huna hela, lakini siku hiyo una pesa yako na kimbilia haraka, bwana, vipi ile kiwanja cha milioni 2 kipo? Unapata kiwanja cha milioni 2, maisha yanaenda. Msanii naona kiwanja, unaanza nyumba mdogo mdogo. Milioni 5 unaweza kuanza nyumba chumba kimoja. I'm telling you. Sasa kwenye milioni 30. Mwenzangu na mimi hujawahi kuishika milioni 30 kwa mkupuo kwa wakati mmoja. Unaweza kuona ndoto za ajabu sana kushika. Unaweza ukajiona Bakhresa. Unaweza ukajikuta wewe Manji. Kumbe milioni 30 tu hizo. Kwa sisi hapa hatujawahi kushika milioni 30 kwa wakati mmoja. Mimi nasema tumshukuru sana mheshimiwa na jopo lake lote. Tushukuru pia na serikali kwa kusupport sisi makomedian. Au naongopa jamani? Ndugu yangu na mimi Hamisi Changale hajawahi kushika milioni 10 kwa wakati mmoja. Hamisi Changale namzungumzia bwana mdogo Bwana Mtanga Kiparagondo. Hajawahi kushika hiyo hela. Je, leo Mwenyezi Mungu amemjalia bwana Mtanga amekamata milioni 30 aidha hata milioni 20.
Aje na madokta. Naweza tukafariki wengine, aje na madokta kwa ajili ya kukutuliza, mpewa milioni 30. Ukipewa ghafla unakufa.
Je, utafariki? Okay, basi baada ya kusema hayo, mimi nasema tupongeze jopo zima liloandaa hii kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, awaweke usalama salimina, azidishie baraka wa afya, kwa sababu wametuwezesha na sisi kidogo tuonekane binadamu. Yaani tulikuwa tunaonekana comedian, what is this comedian? Comedian nini comedian? Sasa comedian nini comedian? What happened? Nani kusikia maiki? Yes, hello?
Mitambo.
Mitambo, okay.
Endelea.
Sasa mwanangu umekaa sana Ulaya nini? Unaona? Nini comedian? Comedian kitu gani? Comedy. Kama una stress zako, ukimwona Kingwendu amekufa, hela hela, unacheka, stress inaishia. Unaona bwana? Lakini leo hii tumethaminiwa makomedi kwamba tuko vizuri, tunajulikana na Tanzania na tunajulikana kumbe na washabiki wetu. Basi tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mimi nikuhakikishie kabisa kwamba tasnia ya comedy inaenda kubadilika forever, na nafurahia kwamba uko katika sehemu hii ya history, na tungependa pia kuchukua nafasi hii kuwakumbuka Wale macomedian ambao walianzisha lakini maybe sasa hivi hatuko nao, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, maanake wako wengi, hatuwezi kuwataja mmoja mmoja.
Amen. Sure.
Lakini kwa nyinyi ambao wakongwe wa hii industry, na wengi wenu hapa walikuwa wanawaangalia nyinyi, mmewa inspire sana, na sasa hivi leo hii wamefika hapa, wanafanya vitu vizuri. Sanaa imekuwa kubwa sana hii ya comedy. Leo hii na wenyewe macomedian wako busy na shows kama tu wasanii wengine, na pia makampuni yanawatumia. Lakini sasa tunataka kwamba wadau wa makampuni wajitokeze zaidi ili tuweze kuinua hii tasnia.
Ni kweli. Kweli, asante sana.
Asante.
Basi baada ya kusema hayo nasema asante sana. Nipigeni makofi mengi sana jamani.
Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.